Naam, hali gani popote pale ulipo, karibu RospaMedia. Jina langu ni Boniface Alphonse Mwapwele na hii ni The Big Five. Aliyekuwa naibu mkurugenzi wa usalama wa taifa na mwambata ubalozi wa India Mohamed Mohamed amechukua fomu ya kuwania kuteuliwa kugombania urais kwa tiketi ya CCM katika ofisi kuu ya CCM Zanzibar, ambapo mpaka hivi sasa amekuwa ni mgombea wa 8 kati ya wagombea waliochukua fomu. Na huku mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amehakikishia Watanzania wote kuwa na amani kuelekea kwenye kampeni za uchaguzi mkuu nchini ambapo zinatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Na vile vile tukielekea Burundi, hii leo imemwapisha rais mpya Evariste Ndayishimiye, ambapo katika kiapo chake rais huyo ameapa kulinda katiba ya Burundi, kuheshimu umoja wa raia wa taifa na kutoa haki kwa raia wote, huku ikiwa ni sehemu ya kiapo katika katiba ya Burundi namba 107. Na kabla hatujatimisha The Big Five kwa siku ya leo, moja kwa moja twende tukaangaze habari kuu iliyojili nje ya mipaka ya Tanzania. Korea Kaskazini imepanga kurejesha mazoezi ya kijeshi kwenye mpaka wake wa Korea Kusini, ambapo wamepeleka majeshi kwa maeneo ambayo yalikuwa ni vituo vya pamoja vya viwanda pamoja na utalii, huku mzozo uliosababishwa na wanaharakati wa Korea kusambaza vipeperushi vya kumkejeli Kim zikizidi kupamba moto, ambapo imeripotiwa ya kuwa tayari Korea Kaskazini imeripua ofisi za mawasiliano katika nchi hizo mbili kwenye upande wake wa mpaka, huku ikiapa kufanya mashambulizi zaidi. Na huu ndio mwisho wa The Big Five kwa siku ya leo. Jina langu ni Boniface Alphonse Mwapwele. Usisahau kusubscribe na comment channel YouTube at RospaMedia. Vile vile usisahau kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter at RospaMedia. Tukutane kesho muda wakati kama huu.